And for all, because we can't have every time tunakutana hapa tunarudi kuzungumza hivi na mambo kama haya. Nimalizie haya. Unajua hizi mambo kama haya kucheza cheza na wananchi inafanywa wakati uchaguzi unakaribia. Ama namna gani wananchi? Hii kitu inafanywa wakati uchaguzi unakaribia. I want to be very honest to our political leaders, especially wale wako hapa. You know, we are not going to talk about this. We will walk the talk. And you are not going to use the lives of our people as collateral. Eti sasa hiyo ndio natumia kutrade na watu wengine na ushenzi mwingine mnafanya mahali mnafanya pale mnaongea eti unasanya sanya watu, unaambia watu wewe ndio una watu, unataka kufukuza watu wengine ili uregister watu wengine. We understand these things. You know, this is not rocket science. We understand this nonsense. Na wewe ukijifanya namna hiyo, safari hii we are not going to pembelezana zetu pembelezana na mtu hapa. Tutakunyorosha. You know, stop these jokes. Hii mambo ya kucheza na wananchi muache. Ati wewe unajifanya ni mtu wa siasa, unajua tutakutandika. Watu wengine wamezoea eti kwa sababu ya siasa eti mnatuambia sisi, uanze kusumbua wananchi hapa, eti uchomee watu manyumba, eti unataka kukusanya watu, balkanizing the country, you move people this way ili uongeze kura zako sijui nani. Alafu sasa ukishafanya mambo kama hayo, unapita usiku unaenda kwa wale wengine, mnaenda kuambiana maneno. We are government. We know this thing. Tunajua hii maneno. Tunajua yale mnazungumza na vile mnayazungumza. Lakini you are not going to hurt innocent people. Eti usumbue watu wetu kwa sababu ya mambo yako unataka kufanya wewe mwenyewe. Sio sasa unataka kusongesha watu hivi, uende ufanye hivi, uchomee wale wengine na mambo kama hayo. We will act firmly. Hii kitu we have suffered before as a country kutokana na mambo kama haya. Mambo ilifanyika nchi hii 2007 ya mchezo kama huu, unaanza namna hii kusumbua watu. Alafu watu wanaanza kuaibishwa kukaa kama IDPs in their country. Alafu sasa kila siku ni hiyo kelele tu ambayo inasumbua watu wetu. It's very shameful. Eti ni kusema hawa hawataki. We know these things. Ile mikutano ilifanyika hapa. Kuna mkutano ulifanyika hapa, tunafuatilia na polisi na tutamkamata huyo. We understand na tunaelewa yale mambo ambayo yanafanywa hapo, alafu ujaribu kucheza na wananchi namna hii. Safari hii hakuna mtu atahama hapa, hakuna mtu atahama popote Kenya hii. Kila mtu atakaa mahali hapa, hakuna mtu atahama Kenya hii mahali popote. In this day and age, almost 6 decades after independence, hatuwezi kuwa eti wananchi wetu, people are living in anxiety, children are not going to school and so on. Na ni kwa sababu umeingia kwingine, umeingiwa na kasumba ingine yako huko ya ujinga, eti unataka kusongesha kusumbua wananchi ili usanye watu pamoja, tukianza kuregister voters, watu fulani wasiwe wanakuwa registered. Hatutangoja ufike hapo, tutakufuatilia and we will use, we are not short of means. Because mnacheza cheza, mnafikiri ni mambo ile ya kawaida, unakamatwa, unaenda pale, unapata bond, unatoka nje, unaenda tena usiku kupanga mambo mengine, unakamatwa, unaenda pale, unaweka bond, unatoka nje. I want you to understand this. We are resolute as government. This is not, we are not going to play these games again. Tulinde maisha ya wananchi. After all, ukitaka kuwa kiongozi, si unataka kuongoza watu ama namna gani? Do you want to lead graves? Tunataka kuongoza watu. Basi, you let these people thrive and do their business. Ukiwa na bahati, Mungu akikukubalia uwe kiongozi wao, uwaongoze, nchi yetu iendelee kukaa kwa amani. After all, it's one person who can occupy one position at any point in time. Kwa nini sasa tusumbue watu eti kwa sababu wewe unakuja kukaa hapo? Na tunasikia hii maneno yote, tunafuatilia ile mikutano ile, kuna mtu hapa tunatafuta, nimeambia viongozi tutamkamata na tutamshughulikia kabisa. Hatutaki wananchi wasumbuliwe, na wananchi nataka muamini vile tunawaeleza kama serikali. Tutakaa hapa safari hii, hatuwezi kukaa kuingia hapa wiki moja mbili tumeenda. Sasa tutakaa hapa, we are going to be here in a sustained manner for a long time. Tutakaa hapa, sio eti wiki moja namna hii, hapana. Tunataka kuweka presence hapa. Hata hii area hii ya Ole Moran tumekubaliana na Inspector General wa polisi. Sasa kuna kambi moja tuko nayo pande ile ya Kajiado tunatumia kutrain commandos. Sasa hapo Ole Moran, shamba hii moja tutaanza kutrain commandos hapa wa polisi.
Tutaleta wale tuna ile trip tuna train our commandos pande ile ya Kajiado, timu moja tutaleta kutrain hapa, ili kila wakati tuko hapa, na wale tuna train ni wale wa huyu ambao amesimama hapa. Wale sio watu wa kucheza, sio polisi wa kawaida. Hebu enda cheza na wao, utaona. Hao tutatrain hapa, mtawaona wakikimbia hapa asubuhi huku wakifanya mazoezi kuingia kwa hiyo misitu, exercises kila wakati, na usiku wakifanya mazoezi hapa. Ili sasa hao ambao wanajigamba ni wao ndio wakali, tuone vile wataonana nao usiku wakifanya mazoezi. Itakuwa mazoezi mzuri sana. Tufanye mazoezi, tuone vile tunawapiga risasi usiku. Hiyo ndio itakuwa mazoezi hapa usiku tukipita hapa, ili tulinde watu wetu. Kwa hivyo wananchi, nataka kuwashukuru nyinyi wote kwa utulivu wenu. Ninawashukuru viongozi wenu, huyu gavana wenu tumeshirikiana wakati wote, na hawa waheshimiwa wajumbe wa bunge na hawa ma MCAs wote tumekuwa nao hapa County Assembly. Tumeongea tukakubaliana vizuri sana. Serikali imetoa chakula ya kutosha. Ile chakula tumeleta hapa leo kutoka kwa national government itatosha wale wote ambao wako kwa kambi hapa zaidi ya hata wiki moja. Lakini mimi nafikiri hata hamtahitaji kukaa hapo hiyo wiki moja, mtarudi nyumbani. Tumetoa leo hata mabati ya kusaidia wale nyumba zao zilichomeka, mwanze kujenga. Na nimemwambia DC, kazi yako ya kwanza wewe my friend na huyu ni kuhakikisha kwamba wale ambao nyumba zao zilichomeka wamesaidiwa kuzijenga na kurudi makwao. Wale tunaweka NPRs wakishirikiana na polisi wana patroli hapo hapo, ndio wanaanzia jioni, ndio wanamalizia asubuhi kabla ya kurudi kambi. Tuhakikishe kila mtu amekaa kwa amani. Sawa sawa? We support our people to settle down and go back. Na nataka tufungue mashule. Kufikia next week Monday tuanze kufungua mashule sasa, watoto wasome. Na tunapeana NPR ili wakishirikiana na polisi mupatrol, mnaingia round kwa mashule huku, watoto wakienda shule asubuhi, nyinyi ndio mko hapo. We are the ones who have the firepower. How can we let our people suffer like this? Tunapita hapo ili tuonane na hao, tuwaone mahali wako. Na hivi karibuni mtaona sasa wale wakali wakifanya mazoezi hapa. Waanze kufanya mazoezi na hao. Wao wanataka kuleta mambo hapa. Ili hii mahali iwe mahali ya amani. Kwa hivyo wananchi, tuzidi kuweka amani, tuvumiliane na tuwe watulivu, tukiwa na hakika kwamba serikali yetu ina mpango wa kutosha wa kuhakikisha kwamba mnakaa hapa. Na Mheshimiwa Rais aliniambia niwaambie hivi, hakuna mtu atatoka hapa. Kila mtu atakaa kwa shamba lake, na sisi tutakulinda, na usitishwe na mtu yeyote. Ukiona mtu anakuambia eti huwezi kukaa hapa, huyo ni mtu mjinga, hana akili timamu, mwache tu, ni mtu wewe utakaa hapa, hapa ni kwako. Hiyo shamba yako uko nao ndio shamba yako, utakaa tu hapo na sisi tutakulinda. Na tutakuwa hapa wakati wote, hata mimi nitarudi kwa sababu sasa ameamua kwamba tukae kae hapa hii area hii ndio wanataka kuleta shida. Sasa hata mimi nitakaa kaa hapa ili tuhakikishe hii mambo inaendelea hapa. Ana Nairobi narudi hapa. Regional Commissioner wetu anatembea na timu yake, wako hapa, command inakaa hapa. Nakaa kaa hapa sisi wote kuhakikisha kwamba wananchi wako na amani na mambo yote inaendelea. Kwa hivyo mrudi nyumbani, mukae na amani, muanze kupanga shughuli zenu. Sisi tutakuwa nje usiku kuwalinda. Lakini tafadhali saa 12 ikikupata, mahali inakupata, hata ni kwa ndugu yako ama kwa jirani yako, lala hapo. Tumekubaliana? Ile mambo tunataka kuwafanya hapa si ile ya kawaida. Utakuwa na nafasi ya kueleza mtu mwingine yeyote eti mimi nilichelewa mahali. Tumekubaliana? Mahali saa 12 nakupata ulale hapo. Sababu tunataka kusafisha hii area yote. Na tunaanza kusafisha kuanzia saa 12 jioni. Usiku tuachie ni wetu sasa. Wewe mchana fanya kazi yako umalize. Fika saa 12 umemaliza kazi yako. Sasa usiku tuachie sisi tufanye kazi yetu ya kusafisha hii area. Ama namna gani? Tuachie hii area yote tusafishe, tusafishe, tusafishe ili watu wetu wakae kwa amani. Mungu na awabariki. Mimi najua tutazidi kuonana. Sitaki kusema kwa heri kwa sababu I am not in a hurry. Hakuna mahali naenda, hata naweza kulala hapa. Mimi sina shida.
Kwa sababu mahali muko na mkiwa na amani, hiyo ndio maana kwetu kama serikali. Sasa mimi nitakaa hapa hata ni weekend, sasa nataka kuzurura hapa ndani hapa, ingia ndege sasa saa hii niende kule huko kwingine, niende survey na kule kwingine.